Ni mdogo wangu, nimeishi naye mkubwa naye, tumetoka mbali. Ananijua, namjua, kwa hiyo nimekuja kumsupport kama mdogo wangu, ukiacha tu msanii mwenzangu, lakini kama mdogo wangu.
Okay, sawa.
Yeah.
Wewe ndio mtu wa kwanza kabisa kupelekewa ile CD bwana kusikiliza. Kwa heshima aliyokupa Kayumba unadefine vipi?
Of course mimi ni brother yake, lazima nipe. Yaani mimi ndo nitakuwa wa kwanza kwa sababu yeye mwenyewe anajua mimi na yeye tumetoka wapi. Yeah.
Okay, sawa. Comeback yako mashabiki wamepokea kwa nguvu zaidi. Wamekuridhisha mapokeo yako?
Nimependa. Kwa sababu mwisho wa siku niliwanyima kitu na mapokezi yamekuwa makubwa, basi nimependa.
Sawa. Lakini this time upo chini ya Rockstar.
Yeah.
Ina maana upo katika record label. At that time ulikuwa unafanya kazi peke yako. Utofauti uko vipi? Kuna ule uhuru kufanya kazi peke yako na kuna ile kufanya kazi katika record label.
Kikubwa ni kazi ziendelee tu, lakini kuwa peke yangu mimi kama mimi siwezi kujisongesha, ni mimi kama mimi. Lakini nikipata nafasi kama hivi niko Rockstar, wananisupport kila kitu, naona kama nimeingia kwenye dunia mpya, dunia ambayo nzuri pia, kwa sababu kila kitu wananisupport na washukuru.
Okay. Okay, sawa.
Kwa hiyo niko sehemu nzuri.
Sawa. Alikiba ni brother wako na kwenye nyakati fulani ulifanya interview ulisema miongoni mwa watu ambao wamekuinspire kwa namna moja namna nyingine. Alikuwepo Rockstar. Wakati una sign Rockstar uliomba ushauri kutoka kwake, labda kuna lolote ambalo umejifunza kwamba brother alikuwepo.
Hamna, kila mtu ana maisha yake, kila mtu anaangalia kile ambacho kiko sahihi upande wake. Alikiba ni brother yangu na namheshimu. Yeye yupo kwenye usahihi wake na mimi nipo kwenye usahihi wangu. Na sijawahi kusema Alikiba labda alikuwa Rockstar au nini.
Okay.
Alikiba ni msanii mkubwa na anafanya kitu ambacho yeye kiko sahihi upande wake na mimi nafanya kitu ambacho kiko sahihi upande wangu.
Okay.
Lakini Rockstar ni sehemu nzuri na Alikiba yuko sehemu nzuri.
Sawa.
Kwake.